Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady kaweza kuposti video ambayo inamuonesha yuko pale Mlimani City. Ilikuwa ni siku ya juzi eh?
Ilikuwa ni juzi walikuwa wameenda maemezi na kuongea na mashabiki.
Ya, walikuwa wameenda kufanya shopping na kuzungumza na mashabiki. Sasa baada ya kuposti video ameambatanisha na caption hii ambayo tunaenda kukusomea soon, lakini vile vile kuna tukio hapa bwana, huyu ni Mbongo eh? Mbongo mmoja akajitokeza na kusema kwamba yeye alikuwepo kwenye tukio, lakini sasa kwa Kiingereza ambacho amekitumia
Alikuwepo pale yani. Usimlaumu sana kwa sababu sisi wabongo lugha yetu ya taifa ni Kiswahili.
Sasa wamemshambulia sasa,
Lakini kajitahidi.
lakini ukuta hawa waliomshambulia huyu jamaa anawazidi hata hiki kidogo.
Unajikuta ipo hivi sawa. Kuna mtu anaweza kuongea Kiingereza, yani ile kuongea, lakini kwenye kuandika ikawa ni zile kupangilia ile grammar, yani kuziweka sawa mambo ya tense nini, ukashindwa. Umeona, lakini kuongea unaweza fresh kabisa. Umeona?
Sasa hapa Zari the Boss Lady amepost hiyo video alafu nakuja kuandika kwamba random day at Mlimani City Mall as we visited some of GSMO Home TZ and the baby shop. Thank you so much for the fun love. Unaona, alafu akawatupia love. Kwa hiyo anasema kwamba alikuwa Mlimani City ambapo alikuwa ameenda kutembelea GSMO pamoja na baby shop.
Mabusu. Okay.
Lakini anasema kwamba asanteni sana kwa upendo wenu mashabiki zake.
Mashabiki zake.
Unaona, baada ya pale naona hapa huyu jamaa amekuja anaitwa Baiza, anaitwa Cretha Eli.
Okay.
Anaitwa Cretha Eli. Amekuja kusema kwamba Zari, I love you.
Penda sana.
Nakupenda sana. Akasema kwamba I don't forget yesterday.
Kama shabiki.
Tatizo likaanzia hapo sasa.
Watu wakaanza kutafasiri I don't forget yesterday.
Kamaliza mwamba. Anasema kwamba I don't forget yesterday. I was get a chance to shake hand with you as you see me in front with my blue t-shirt.
Okay.
Unaona eh? Kwamba kwenye video anaonekana mbele ya Zari akiwa na blue t-shirt.
Ya, ana blue, ana t-shirt ya blue.
Sasa Waswahili bwana, au wale walio wale Waingereza wale wanaojua kizungu kama huyu hapa sasa, kosa ambalo mimi naona amekosea hapa ni hii I don't forget yesterday.
Wanajua kizungu. Okay.
Sisahau jana, au sio?
Sisahau jana.
Lakini kwa Kiingereza ambacho kilicho sahihi angeweka labda I will never forget.
Yeah.
I will never forget yesterday, au sio?
Yesterday, okay.
Na hii hapa anasema kwamba I was get chance to shake hand with you.
Okay.
Hapa nadhani angesema kwamba I got a chance to shake hand with you, au sio?
Ile was hiyo was asingeiweka.
Kwamba nilipata nafasi. Hiyo was angetoa alafu akaweka past tense ya get, got. So angesema kwamba I got a chance to shake hand with you. Kwa sisi Waswahili kwangu mimi, lakini wewe ungesemaje?
Ningesema hivyo. Kwa nini kwa Kiingereza?
Yani hapa makosa yake.
Huenda mimi ningetumia Kijerumani kwa sababu huwa hatupendi sana sisi kutumia Kiingereza tu wakati tunajua na Kispaini, Kireno, Kijerumani.
Kwa hapo ungepiga Kijerumani.
Ningetupia Kijerumani ili Zari naye aingie Google. Asianze akasema jamaa kanitukana nini?
So hapa huyu jamaa Crethaeli wamemshambulia nadhani kwa haya tu makosa mawili ambayo ameyafanya. Lakini huku kwa as you see me in front with my blue t-shirt nadhani yuko sawa. Lakini hapa alipokosea ni I don't forget, angeweka tu I will never, kwamba I will never forget yesterday. I got a chance to shake hand with you. Zari the Boss Lady lakini akamuelewa.
Alimuelewa.
Akajua ni wabongo.
Anamaanisha, yani maana yake ni ujumbe umefika kwa sababu kwa haraka haraka tu kwamba sitosahau jana.
Ameelewa. So, I don't forget jana.
Siwezi nikasahau jana.
I don't forget yesterday. Sitosahau jana.
Yaani maana yake kwa haraka haraka mtu kusema sitosahau jana, nilipata nafasi ya kushikana mkono na wewe, mimi kama unavyoona hapo mbele na t-shirt yangu ya blue, tosha.
Nilipata nafasi. Kusha bana.
Nakupenda sana. Yaani umeshaelewa, ndio maana Zari aliweza kumjibu akamwekea kibusu.
Busu.
Safi sana. Ujumbe umeshafika.
Ameelewa Zari.
Watajua wajui lakini wameshajua. Ndio tayari jamaa ameshamaliza mchezo, lakini sasa kuna wale wajuaji zaidi. Wakwambia ni wataalamu wa lugha. Wakasema hapana, umekosea kijana.
Sasa hapa naona huyu hapa anasema kwamba da, we mambo umesafisha nyota isee. Akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba umejitahidi English yako aisee. Tutafika tu. But Zari anaelewa Kiswahili. But I like your confidence though.
Umejiamini.
Kwamba umejiamini.
Umejiamini kuandika Kizungu kwa mzungu.
Japokuwa Zari anaelewa.
Kiswahili. Ukajitahidi kuandika Kizungu kwa mzungu. Kwa mtu anayeongea Kiingereza.
Huyu mwingine anasema kwamba bwana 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 bwana, wewe si ndo yule ambaye mlikoraidi na mwenzako mkaanguka? Kuna watu bwana walianguka chini.
Jana ilikuwa ni hatari juzi. Watu Zari ana nyota, ni kama watu kwa kubize. Sasa mtu anarekodi huku hajui nyuma anakwenda ni wapi. Amemwangalia Zari afu anarudi nyuma hivi. Je,
Kuna mwingine hivi yeye alikuwa anakimbizana yeye ni kwa alipokimbia hivi akakoraidi na mwenzake wakaanguka chini.
anakimbia. Kaanguka chini.
Zari anasema jamani.
Jamani, imekuwa hivi tena.
Huko mbona ni shida?
Upendo hali ya juu.
Kwa sasa kwamba hongera sana kwa kumshika mkono Zari na umejitahidi kwa hiki Kiingereza ndugu. Endelea kujifunza. Ungeondoa hiyo was ukaweka past tense ya get ambayo ni got, ungekuwa umewin. But sote tunajifunza, tutafika tu best.
Wazungu Tanzania wengi.
Acha.
Yaani hapo ukishapata chance kidogo, yani ni vitu vidogo vidogo sana lakini unajikuta vina unaonekana wewe hujui. Wanaweza kukurekebisha, ungeweka up, ungeacha na was, ungeweka
Unaweza kakuta yule ambaye anakurekebisha. Mkiingia naye kwa flow na
Yani unamzidi mbali sana. Sema okay, wewe na wewe ambaye ulirekebisha mimi got niweke got get ikawa was, chance ikawa I didn't.
Kuna huyu mwingine sasa kwamba English is in struggle too. Eti man, your English is in struggle too.
Inapambana pia. Inapambana.
Yaani kama ulivyopambana wewe kumshika Zari.
Kumshika Zari na English na iko napambana, yani chomoze sichomoze.
Huyu mwingine anasema kwamba English English, where are you now? Kwa sasa kwamba Mtanzania umenimaliza. Hii Kiingereza sio ya mdomo wako, lakini umejitahidi kaka.
Hatari sana.
Kama kwani Hii ni lugha tu.
Sio mbaya. Alafu sisi unajua wengi wetu ambao tunatuona pale tunaonekana kwenye tupo karibu na wasanii wetu nini, tunatamani kuongea nao. Ni wale ambao sisi kidumu kimoja na mfagio wa kutosha na mbolea na mabingo bingo tuenda shuleni, shule zetu zile za kata. Kiingereza kwetu tunaanza kukutia kule sekondari, na kama una juhudi basi unajikuta mwezi wa form 4 Kiingereza changamoto. Lakini watoto wa shule magari ya njano, hapo wanatiririka tu fresh. Wanajua.
Kama hata haujui Kiingereza lakini unataka kuongea na msanii wako.
Msanii wako.
Tirika hicho hicho broken.
Hivyo hivyo tu ataelewa kwamba hapa anamaanisha nini. Sema kumbe alikuwa ana maana hii.
Siona kama kipindi kile cha Alicia Keys na Diamond.
Yeah.
Mbona watu walikuwa wanaenda kule wanaandika Kiingereza cha ovyo? Lakini wanaeleweka.
Wanaeleweka mtu anamaanisha nini, wanalalamika. Mpaka Swizz Beatz anaamua kujibu, yani wanaona kwamba wanalalamika wabongo, lakini bwana mimi mbona sielewi.
Maana amekielewa. Kuna huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hiki kizungu cha I don't forget achana nacho Zari. Anasema kwamba achana nacho Zari, Kiswahili anajua vizuri mno. Sasa kwamba achana na Kiingereza ndugu yangu. Sasa kwamba you tried the English na nimependa, japo umekosea but umetry kwa upande wako. Hao ndio kidogo anatoa moyo.
Wanatia hamasa.
Sasa kwamba Kiingereza chako bro, I say balaa, ila ongera kwa kumsalimia boss lady kwa mkono. Sasa kwamba unatuaibisha na broken English yako bwana ulioandika jamani, haivumiliki kabisa. Si bora ungeandika Kiswahili, Zari anaelewa Kiswahili. Sasa anasema kwamba sasa hiyo ngeli yako mbona mbovu hivyo, yani imezidi. Anasema kwamba imetuaibisha sana Watanzania, kwani kulikuwa na ulazima kuandika kwa Kiingereza my dear? Huyu mwingine anasema kwamba I was get chance do rest in peace English. Simwandikage tu Kiswahili jamani.
Ndieleweke. Sio lazima uandike yai bana.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.